J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa pale Young Africans wanaendelea kupata ushindi wa goli nyingi. Tunaweza kusema kwa lugha nyepesi, tabu iko pale pale, kwa sababu ushindi ambao Young Africans walikuwa kiupata walipokuwa na kocha Sead Ramovic ndicho kitu ambacho kinaendelea hivi sasa akiwa na kocha Miloud Hamdi. Tunaweza kusema bado anatembelea nyayo kama kocha Sead Ramovic. Ushindi wa Yanga wa mabao 5-0 ambao waliupata juzi dhidi ya Mashujaa umemfanya kocha wa timu hiyo Miloud Hamdi kutembelea nyayo za mtangulizi wake Sead Ramovic aliyeondoka na kutimkia kule CR Belouizdad ya Algeria kutokana na rekodi zao za sasa. Hamdi alijiunga na Yanga Februari 4 mwaka huu kuchukua nafasi ya Ramovic, na tangu ajiunge na kikosi hicho ameendeleza rekodi bora katika michezo ya ligi kuu bara msimu huu, jambo linaloonyesha amefuata nyayo za mtangulizi wake kwenye kikosi cha Young Africans. Kocha huyo tangu ajiunge na Yanga ameongoza katika michezo mitano ya ligi kuu bara, ingawa mmoja pekee hakuwa kwenye benchi, wakati kikosi hicho kiibuka na ushindi wa bao 6-1 dhidi ya Ken Gold, mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa KMC Complex, ile ilikuwa ni Februari 5. Hamdi mwenye uraia pacha wa Algeria na Ufaransa alijiunga na Yanga akitoka Singida Black Stars alikojiunga nayo Disemba 30 mwaka jana, akiongoza katika michezo mitano ambapo kati ya hiyo ameshinda minne na kutoka sare hadi sasa mchezo mmoja tu. Katika michezo hiyo ushindi wa Yanga ilizifunga Ken Gold bao 6-1, wakatoka sare bila kufungana dhidi ya JKT Tanzania bao 6-1 dhidi ya KMC FC, bao 2-1 dhidi ya Singida Black Stars, bao 5-0 dhidi ya Mashujaa FC, ambapo safu ya ushambuliaji imefunga mabao 19 na kuruhusu nyavu zake kutikiswa mara tatu. Kwa upande wa Ramovic, raia wa Ujerumani, alijiunga na Yanga Novemba 15 mwaka jana kisha kuondoka Februari 4 mwaka huu. Aliongoza timu hiyo katika michezo 6 ya ligi kuu na kushinda yote, akifunga jumla ya mabao 22 na kuruhusu mawili tu. Ramovic aliondoka kwa makubaliano ya pande zote mbili, mbali na ligi kuu bara, ila aliongoza katika michezo 6 ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akishinda michezo miwili, sare mbili na kupoteza pia michezo miwili, akifunga mabao 5 na kuruhusu mabao 6. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika alimaliza nafasi ya tatu kundi A na pointi 8, nyuma Al Hilal ya Sudan iliyomaliza na pointi 10, huku MC Alger Algeria ikimaliza na pointi 9, wakati TP Mazembe ya DRC Congo ikimaliza na pointi 5. Katika kombe la FA au CRDB Bank Federation Cup, Ramovic aliongoza Yanga kwenye mchezo mmoja tu ambao ulikuwa ni hatua ya 64 bora, ambapo kikosi hicho chenye maskani yake ya mitaa Twiga na Jangwani kilishinda mabao 5-0 dhidi ya Copco FC kutoka kule jijini Mwanza. Kiujumla, Ramovic aliongoza Yanga katika michezo 13 akishinda 9, sare miwili na kupoteza michezo miwili, akifunga mabao 32 na kuruhusu mabao 8. Huku upande wa ligi kuu Tanzania bara akiiacha nafasi ya pili na pointi 42 nyuma ya Simba iliyokuwa na pointi 43. Ramovic alichukua nafasi ya Miguel Gamondi aliyeondoka Novemba 15 mwaka jana, ambaye aliongoza timu hiyo katika michezo 10 ya ligi kuu bara, ambapo alishinda michezo 8 na kupoteza miwili mfululizo iliyomfanya kutimuliwa ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Hatua ya Gamondi kufukuzwa ilijiri baada ya timu hiyo kupoteza michezo miwili mfululizo, ikianza na 1-0 dhidi ya Azam FC ilipofungwa na 3-1 dhidi ya Tabora United. Na katika michezo hiyo 10, Yanga ilikuwa ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu bara na pointi zake 24. Gamondi alijiunga na Yanga Juni 24, 2023 akichukua nafasi ya Mtunisia Nasreddine Nabi aliyeipa mataji mawili ya ligi kuu bara, mawili kombe la shirikisho, kipindi hicho ilikuwa ni Azam Sports Federation Cup, mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tangu ateuliwe kuiongoza kikosi hicho, Gamondi alikiongoza katika jumla ya michezo 40 ya ligi kuu bara, akianzia msimu wa mwaka 2023-24 hadi huu wa sasa 2024-25, ambapo kiujumla kati ya hiyo alishinda 34, sare michezo miwili tu na kupoteza michezo minne. Katika michezo hiyo 40 msimu uliopita na msimu huu wa sasa, safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Gamondi ilifunga jumla ya mabao 85 na kuruhusu nyavu zake kutikiswa mara 18, ambapo kiujumla kwa misimu miwili ilikusanya pointi 104. Gamondi alichukua mataji matatu na timu hiyo akianza na ligi kuu bara msimu wa mwaka 2023-24 na kuifanya Yanga kufikisha mataji 30 Tangu mwaka 1965 akachukua kombe la shirikisho FA sambamba na ngao ya jamii 2024. Hizo ndio rekodi za makocha wanne wa mwisho kuifundisha Young Africans, na ikionekana kocha Miloud Hamdi kama bado anatembelea nyayo za aliyekuwa kocha wa Young Africans anaitwa Sead Ramovic, ambaye sasa ni kocha mkuu wa Shabab Riyadh de Belouizdad maarufu kama CR Belouizdad. Kwa update kama hizi, takwimu kama hizi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.